Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Leo hii tumeshuhudia utiaji saini wa makubaliano kati ya mamlaka ya EPZ na Taasisi ya Uendelezaji wa Masoko ya Mitaji ya Afrika, yani FSD Africa. Makubaliano haya yatawezesha EPZA kuendeleza miradi yake ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, mradi mkubwa wa Bagamoyo, miradi ya Bunda, Kwala na maeneo mengine ya uwekezaji, yani industrial parks. Kupitia makubaliano hayo wataweza kubuni bidhaa bunifu za masoko ya mitaji kwa ajili ya wawekezaji kuweza kuwekeza katika miradi hiyo ya maeneo ya EPZA. Kwa hiyo ni hatua muhimu katika maendeleo ya EPZA, lakini pia ni fursa kwa ajili ya wawekezaji wa Kitanzania na wa nje ya nchi kuweza kuwekeza katika maeneo haya mara baada ya zile bidhaa za masoko ya mitaji zitakapotolewa. Ninawaalika wote muweze kushiriki fursa hii ya uwekezaji na kuweza kupata maendeleo.
Ambalo tumelifanya leo kwa kusaini cooperation agreement kati ya EPZA pamoja na FSD Africa, ambapo cooperation agreement hii inaenda kufungua njia hususan kwenye uwekezaji ambao unazingatia mazingira, green financing, kwenye maeneo maalum ya kiuchumi ambayo tunayo. Kwa hiyo cooperation hii inalenga sasa kwenda ku unlock funding deficit ambayo of course tumekuwa nayo kwenye kufund haya maeneo ambayo tumeyatwaa, lakini hatujawekea miundombinu. Kwa hiyo tunatafuta fedha na mdau ambaye amejitokeza kwamba atasupport kwa maana ya technical level ili tuweze kuachieve lengo la kupata fedha kutoka kwenye soko la mitaji, lakini pia na masoko mengine ya fedha. Kwa upatikanaji huo wa fedha kwa kushirikiana na FSD Africa utawezesha taasisi hii kuweza kuweka miundombinu ambayo ni miundombinu ya msingi kwa maana ya barabara, umeme, maji, lakini pia na majengo ya viwanda kwa maana ya warehouse pamoja na industrial shed ili kuweza sasa ku accommodate viwanda vitakapokuwa sasa, kwa wale ambao wanahitaji kuwekeza katika viwanda, basi wanakuta tayari kuna majengo, kuna barabara, kuna maji, ili wao waweze kuweka tu viwanda vyao na kuweza kufanya kazi. Kwa kufanya hivi, ina maana itakuwa imefupisha safari ya uwekezaji, kwamba uwekezaji utatumia muda mfupi zaidi kwa sababu tayari kuna eneo la miundombinu. Uwekezaji utatumia muda mfupi zaidi kwa sababu tayari kuna majengo ya viwanda ambayo itakuwa yako fully furnished, lakini pia kutakuwa na structure setup ambayo itakuwa ina support hayo maeneo maalum, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kutumia teknolojia ambazo ni za kisasa zaidi katika maeneo hayo, lakini pia structure ambayo inakubalika kwa maana ya level of transparency na governance katika maeneo hayo itakuwa pia imekuwa complied with. Kwa hiyo cooperation hii kwetu sisi ina maana kubwa sana, na tunadhani kwamba ni hatua nzuri ambapo sekta ya serikali na sekta binafsi zinaenda kuungana ili kupata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maeneo ya viwanda, na hii itakuwa inasaidia serikali kutumia fedha zake kwenda kwenye maeneo ambayo yana mahitaji zaidi ambayo ni ya community based investment ambazo inaendelea kufanya katika sekta ya afya, elimu pamoja na maeneo mengine kama sekta ya maji.
Ni Evans Osano, mimi ni mkurugenzi wa masoko ya mahitaji katika FSD Africa. Kuhusu makubaliano haya, kwanza furaha na kuhusika na EPZA kusaidia capital raising ya hii industrial park katika port ya Bagamoyo ambayo itasaidia kujenga infrastructure ya kusaidia viwanda katika hiyo sehemu, na tunataka kuchukua nafasi ya kuangalia finances ambazo ziko sustainable ambazo zinachangia pia katika mazingira, tunasema kwa kizungu environmentally friendly.
capital ambayo ni long term, ambayo ni ya muda mrefu ya kudumu, kwa vile infrastructure ambayo inaenda kujengwa itakuwa ya muda mrefu ya kudumu. So kutafuta fedha ambazo zinalingana na the length of the infrastructure projects ambazo zina Tanzania iko na political stability ambayo wawekezaji wanafurahia, kwa sababu wawekezaji wanapenda kuja nchi ambayo iko na political stability, iko na utulivu wa kisiasa. Kuna tunasema pia macroeconomic stability. Macroeconomic stability maana yake ni kusema viwango vya riba kwa nchi, exchange rate, mambo ya inflation imewekwa vizuri, na serikali imefanya kazi nzuri kupitia Bank of Tanzania, pia kupitia Capital Markets and Securities Authority CMSA, kupitia Dar es Salaam Stock Exchange umeweka mazingira mazuri ambayo ni kuvutia wawekezaji kwenye nchi ambao watakuja kuweka hela zao hapa bila kuwa na wasiwasi ambayo about investor confidence katika sokoni. So serikali imefanya kazi muhimu sana katika mambo ya political stability, macroeconomic environment, na pia kuna mazingira mazuri ya kuleta opportunities za kufanya investment ama za kuwekeza katika nchi.